Kutokea Manjano Beauty Academy tarehe 28 mwezi wa 11 2020, mahafali ya tatu. Mara baada ya kukamilika kwa zoezi hilo, hapo nimebahatika kukutana na mkurugenzi wa chuo hiki hapa apate nafasi ya kusema nasi kupitia Tiki TV. Hongera kwa majukumu.
Asante, asante sana.
Nipate kulitambua jina lako kwa faida wanaitazama Tiki TV muda huu.
Okay, naitwa Sheha Nasa, ni mkurugenzi wa Manjano Foundation, taasisi inayojikita katika kuwawezesha wanawake kujiunga na uchumi katika tasnia ya vipodozi na urembo.
Hongera sana kwa hilo.
Asante sana.
Hivi kwa nini ilikuwa manjano?
Manjano ni kutokana na bidhaa ya ilopendwa ya Sheer Illusions inaitwa Love Touch Manjano. Hii hapa. Ni bidhaa, ni poda ya
Ilikuwa ya rangi ya njano.
yani sisi kama unasoma elimu kuna binadamu tu kwa rangi mbili. Yani undertone ni mbili tu. Ya pink ni mbali wazungu, unaona mzungu akikasirika huko anakuwa rangi ya pink. Undertone yake ni pink na wengine ni yellow undertone. Kwa hiyo sisi hapa maji yetu ni njano kama Wachina, Wahindi, sisi tuna yellow undertone. Lakini mzungu na wale watu wa Scandinavian wana pink undertone. Kwa hiyo ukitumia poda ya mzungu ambazo ndo zamani watu walikuwa wakileta kabla hawana elimu ya vipodozi, kuna poda za maki, kuna NC na NW. NC ni natural cool ambayo ni ya watu wenye pink undertone, alafu natural warm ni ya watu wenye yellow undertone. Kwa hiyo watu walikuwa wakiingiza hizo bidhaa hapa, mtu anaenda kununua NC, kumbe hiyo ni ya watu weupe wenye ngozi ya pink. Kwa hiyo akipaka uso unakuwa kama una ramani hivi, kama anatisha tisha hivi. Akipigwa picha anaonekana wa ajabu. Kwa hiyo baada ya kusoma ndo nikawa nanunua bidhaa za manjano, na mteja alikuwa akija dukani namwambia unatakiwa upake poda yenye manjano. Kwa hiyo ikawa watu wakija dukani wanasema poda ya manjano, poda ya manjano, ndo ikawa jina hilo, nikaona nitengeneze poda za manjano.
Kwa kigezo hicho hata mimi ningekuwa napenda masuala ya urembo ningekuja kujifunza hapa. Ilitokea situation gani ikakufanya wewe ukajikuta umeingia katika tasnia hii?
Tasnia ya urembo ilikuja kama bahati mbaya au nzuri tuseme, kwa sababu nilikuwa nimeajiriwa na mshahara ulikuwa hautoshi katika kukidhi mahitaji yangu na kumsomesha mtoto, kwa sababu nilikuwa single mom. Na niliona ikifika mwisho wa mwezi majukumu yanakuwa mengi, kama mnavyojua kutoka kwenye familia tegemezi, wazazi wadogo zako saa zingine hawana ada ya shule. Kwa hiyo unakuta unasaidia ya familia, unakuta mshahara hautoshi. Kwa hiyo nikaona katika njia mojawapo ni kujiongezea njia nyingine ya kujitengenezea kipato, na nikaona nianzishe biashara ya urembo kwa sababu ni kitu nilichokuwa nakipenda. Na nia yangu kwanza ilikuwa nifungue saluni, lakini kwa sababu nilikuwa sina elimu ya saluni, nilipoenda kufanya utafiti nikaona niuze bidhaa za vipodozi. Kwa hiyo nikawa nanunua reja reja, nauza, nanunua kwa bei ya jumla, nauza kwa reja reja, nikaona faida ipo kubwa. Baada ya kuona bidhaa za poda zinapendwa sana, ikabidi nitengeneze brand yangu mwenyewe ambayo inaitwa Manjano. Baada ya kupata umaarufu mkubwa, nikaona sasa faida ile nilopata mimi niwawezeshe na wanawake wengine, ndio tukaanzisha chuo cha Manjano Foundation, chuo cha Manjano Beauty Academy, ili kuwafundisha wanawake jinsi ya kutumia bidhaa za vipodozi. Lakini hata kabla ya kufungua chuo huko nyuma tulianzisha gazeti la kufundisha watu jinsi ya kutumia vipodozi. Lilikuwa linaitwa Sheer Hair and Beauty Magazine.
Tuanzie hapo kwenye Manjano Foundation na Manjano Academy. Ni vitu viwili tofauti.
Ndio, Manjano Foundation ni taasisi ambayo inajiendesha kwa bila faida. Nia ni kutumia faida za kampuni yangu ya Sheer Illusions katika kama badala kutoa msaada vile unawapa ujuzi na maarifa waweze kujiongezea katika biashara hii ya vipodozi. Kwa hiyo tulikuwa tunawafundisha jinsi ya kufanya makeup mabiharusi bure bila kulipa ada yoyote, tunatangaza tu na tunatembea mikoani, tunatafuta wale ambao wana passion au wana hamu ya kujiunga na urembo. Baada ya wiki mbili tukawa tunakopesha mitaji ya vipodozi ili waende wakaanzishe biashara zao wenyewe. Wengi wamepata mafanikio makubwa, lakini baada ya kuona marejesho yakawa hayapo, kwa hiyo taasisi ikawa inashindwa kujiendeleza. Kwa hiyo tukaanzisha hii Manjano Beauty Academy ikiwa ni mojawapo ya kujiongezea ili taasisi isife, maana taasisi lazima ipate pesa za wadhamini kujiendesha. Sasa tukaona hii Manjano Beauty Academy hela tunazopata za ada za wanafunzi tunaitumia katika kuwezesha wanawake wengine kupata ajira.
Kwa maana hiyo kumbe ni biashara nzuri.
Ndio.
Imekuchukua muda gani tangu uingie kwenye tasnia ya urembo?
Huu mwaka wa 15 sasa.
Mafanikio ambayo umeyapata ambayo yanaweza kuwa shuhuda kwa mwanamke anayekutazama au mtu yeyote yule ambaye anapenda masuala ya urembo akainvest, ni unaweza kutuambia?
Ndio, mafanikio ni mengi, nimejuana na watu wengi, nimesafiri nchi nyingi, nimekuza wigo wa mtandao wa wanawake nchini kwa asilimia kubwa, ambapo mimi mwenyewe naweza nikajivunia. Baadhi ya wanafunzi wangu ni wako vizuri na wanaofundisha wengine, na nimeshapewa tuzo ya VV100, yani ni wanawake 100 duniani walichaguliwa sehemu tofauti, na mimi nikawa mmojawapo kwa kupitia kwa wao wanahabari kuona mchango wangu katika jamii katika kuwawezesha wanawake. Kwa hiyo hiyo VV100 ni taasisi iliyoko Marekani inachagua wanawake ambao wanajitoa kwa jamii zao kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo tulienda San Francisco, California, tukakutanishwa na wanawake 100 kutoka nchi tofauti, India, Marekani, South Africa, lakini kwa Tanzania tulikuwa wawili, mimi na Dr. Victoria Kisiombe. Kwa hiyo hapo unaona kwamba kwa kazi hii niliyofanya urembo imeweza kunikutanisha na viongozi wa kimataifa na kupata tuzo za kimataifa na za kitaifa. Pia nilishachaguliwa kuwa malkia wa nguvu kutokana na biashara yangu, yani ya mimi kuwa na msambazaji wa bidhaa za vipodozi hapa nchini.
Ya Malkia wa Nguvu naikumbuka hiyo, hongera sana.
Asante. Mwaka 2016 nipata tuzo ya malkia wa nguvu.
Kitu gani umeshawahi kukipitia katika tasnia hiki kikakukatisha tamaa kabisa mpaka ukatamani kuacha lakini ukakishinda?
Kwanza ni ukosefu wa walimu. Unapofungua chuo kama hiki unajua lazima kijiendeshe na walimu, kwa sababu Tanzania hatuna chuo kikubwa au chuo cha elimu ya juu inatoa diploma ya hairdressing, yani diploma ya kutengeneza nywele au diploma ya makeup au diploma ya kutengeneza utabibu wa ngozi. Hatuna chuo hata kimoja kinachotoa mafunzo hayo. Kwa hiyo unapofungua chuo cha certificate unatarajia upate walimu kutoka VETA. Ukienda VETA nao wana changamoto hiyo hiyo, hawana walimu kwa sababu hakuna chuo hapa nchini kinachotoa diploma. Kwa hiyo nilipoanzisha taasisi yangu hii na chuo hiki, tunakosa walimu kwa sababu nchini hakuna wenye vigezo hivyo. Kwa hiyo inabidi uagize walimu kutoka nje, na wanapokuja kutoka nje, kwa sababu huwezi ukamfundisha mtu certificate kama wewe huna diploma au huna degree. Na lazima ujue ujuzi jinsi ya kuchanganya hizo kemikali katika kumtia rangi nywele au kumtoa vitu usoni na kutumia zile mashine na kutumia bidhaa za asili na kujua anatomia na fiziolojia ya ngozi. Maana ngozi ni kiungo kikubwa sana katika mwili wa binadamu. Yaani ngozi inabeba asilimia kubwa, uso, kichwa, mikono, miguu yote imefunikwa na kiungo hicho kimoja cha ngozi. Lakini watu wengi hawakithamini hicho kiungo cha ngozi. Mtu anathamini mkono, mguu, kichwa, anasahau kwamba ngozi ni kiungo muhimu na ndio kiungo cha kwanza kinachokulinda na vitu vya nje kama moto, vumbi, jua kali, maji ya baridi. Kwa kitu cha kwanza cha kugusana na vitu vya kukukinga ni ngozi. Kwa hiyo elimu hiyo hapa nchini hakuna. Kwa hiyo walimu kutoka nje wakija, kuna permit, ukimkatia work permit $1,000 kwa miaka miwili. Alafu ukimkatia immigration permit ya kuishi hapa inabidi uende mambo ya ndani tena hizo. Kwa hiyo vitu hivyo vikawa vinanikatisha tamaa kwamba natumia pesa nyingi kwa sababu ya vijana wapate hiyo elimu. Kwa sababu kipato pia wale wanaolipa ada wanaona ni pesa nyingi. Wazazi hawaelewi kwa nini tunachaji ada kubwa. Kwa sababu kozi hizi za urembo tofauti na kozi ya kompyuta. Kozi ya kompyuta mtu anaenda na kitabu na daftari na anatumia kompyuta, au kama uhasibu anaenda na kitabu na daftari. Lakini kozi zetu sisi za urembo tunatumia bidhaa. Kila siku lazima ununue mafuta, ununue dawa ya nywele, ununue maskara, ununue wanja, ununue scrub. Vitu vyote hivyo ni material. Unaona, ni practical. Lazima vinatumika na vinaisha. Kwa hiyo mzazi akiambiwa ada mara sijui vitu vimeisha anakasirika, anambia mbona hatujaambiwa? Kumbe yule mwanafunzi unakuta na bidii, akinunuliwa chupa ya mafuta kwa muda wa wiki kama na wateja watatu wanne imeisha. Akimwambia mzazi nimeishiwa mafuta, mzazi anakuwa haelewi. Unaona? Kwa hiyo sasa hivyo vinakatisha tamaa, kwa sababu na wazazi nao wanaona kama vile gharama ni kubwa. Sisi tulijua ni ada tu kwa sababu ni kitu kipya.
Kwa changamoto ambazo umezipata hizo ambazo umezungumzia za walimu kuwaleta kutoka nje pia imekuwa ni changamoto, mpaka sasa hivi umechukua hatua gani?
Kwa sasa hivi, kwa tangu nimefungua chuo mwaka 2016 mpaka sasa tumeweza kutengeneza, tulipata walimu watatu kutoka Kenya. Wa kwanza tulikaa naye miaka 2 akaacha, sasa hivi yuko anafundisha kwenye chuo kingine hapa hapa nchini ambacho kilifunguliwa na mwanafunzi wangu. Kwa hiyo wao wanafanya vizuri. Mwalimu wa pili alikuwa Mkenya pia, hakukaa muda mrefu akapata ujauzito. Kwa hiyo ile permit yake ilikuwa haijaisha, ikabidi niagize mwingine. Lakini sasa unapoagiza mwingine anakuwa na pasi kwanza kukaa miezi 3 kuangalia mazingira. Wakati anaangalia mazingira ikatokea corona. Kwa hiyo hakuweza kurudi tena. Kwa hiyo sasa hivi wale wanafunzi ambao washafundishwa nao walimu watatu ndio tumewapa ajira hapa na wanajitahidi, lakini bado hatujaweza kupata ile quality nzuri kwa sababu ni kitu kichanga.
Kwa dakika chache ielezee Manjano Beauty Academy kwa uhitaji wa wanafunzi, lakini pia kwa ubora wa elimu inayotolewa hapa.
Kwa elimu inayotolewa hapa naweza nikasema ni international class, kwa sababu mimi mwenyewe elimu hii niliipatia nchini Uingereza. Baada ya kutafuta vyuo vya hapa nchini, nikaenda Uganda, nikaenda Kenya, lakini nikaona ile mazingira pale hayakunivutia, kwa sababu mimi nilitaka kitu cha ndani zaidi, nilitaka ile science zaidi, kwa sababu nilikuwa nikisoma online nikiangalia vyuo vingine vya nje kama India, Australia, wapi ni vyuo vizuri. Kwa hiyo nikawa natafuta hapa, sikupata nchini East Africa, lakini South Africa wana vyuo vizuri, lakini still hawakuwa wanatoa kozi zile za deep nilizokuwa nataka mimi. Kwa hiyo nilipoenda Uingereza nikaacha kazi zangu kwa sababu nilikuwa na nia ya kujifunza. Lakini kufika kule nia yangu ilikuwa nijifunze nije nifundishe vijana, lakini nilipofika kule nikafunguka kwa sababu niliona hicho kitu hapa nchini hakuna, na ndio nika replicate chochote kile nilichokuona kule nimekuja kukianzisha hapa.
Hapo hapo umeongea kwa ubora wa huduma ama elimu ambayo inatolewa. Kwa uhitaji wa wanafunzi,
Kwa uhitaji wa wanafunzi tunachukua standard za VETA ambaye ni chini ya darasa la 7, lakini awe na umri wa miaka 16, na ada ni 250,000 kwa mwezi. Na pia hostel tunazo kwa watu wa mikoani ambayo ada ni hostel charges zake ni 100,000 kwa mwezi. Na kozi zinaanzia miezi 4 ambacho unapewa certificate, alafu kuna ya miezi 7 ambayo inachukua diploma, na ya miaka 10 na miezi 12. Hizo diploma tunachukua ya City and Guilds ambayo ni taasisi ya Uingereza ambayo wanatuma mitihani yao kutoka nje, sisi tunatumia hii center tu kama kuwafundisha. Kwa hiyo mitihani inatuma kutoka nje ya Uingereza inaenda Nairobi, afu tunaletewa sisi wanafunzi wanafanya, inaenda kusahihishwa huko tena.
kwa mfano yani mtu yupo chini ya darasa la 7 na anahitaji diploma, hiyo inakuwaje?
Hawezi mpaka amalize kwanza certificate afikie level, kwa sababu diploma mara nyingi mafunzo ni kwa Kiingereza, kwa sababu Tanzania bado hatujatengeneza mitaala kwa lugha ya Kiswahili. VETA wanayo, lakini ni ya muda wa miaka 2 na still ni certificate, sio diploma.
Vipi kwa mtu mwenye masters lakini ya kitu kingine anahitaji kujiunga na elimu hii ya urembo?
Na wapo wengi, tuna wanafunzi wengi ambao walishamaliza masters na wamesoma hapa wamefaulu. Kuna wengine wamiliki wa saluni kubwa kama mfano Paradise Spa, ni mtu dada mmoja ambaye ana uwezo wake na ana mume wake na ana biashara zake na ameajiri watu wengi, lakini alikuja kusoma ili wafanyakazi aweze kuwa monitor. Unajua unapokuwa na biashara kubwa kama ile, ukiwa na ujuzi unaweza kusimamia wafanyakazi wako na wanafanyakazi hawezi kusumbua kwa sababu unakuwa unaijua kazi unayoifanya.
Ili mzingatie kitu gani hasa?
Kama unafungua saluni, usipojua elimu ya saluni, yani upate bahati nisema. Lakini kama unataka kufungua saluni ni vizuri usome ili uweze kujua in and out customer. Maana tunafundisha salon services, jinsi ya kumanage saluni, tunafundisha bidhaa, na kwa sababu hata nywele unaweza ukanunua products kwenye saluni yako ukaona una products za nje, kumbe ni za type 1 hair. Yaani nywele kuna type 1, type 2, type 3, type 4. Sasa sisi Afrika ni type 4. Unaona, na hiyo type 4 ina A, B, C. Kuna type 4 unakuta mwingine ana nywele za Kiafrika lakini laini, nyingine kipilipili sana, nyingine ngumu na nyingine ziko kali zaidi. Kwa hiyo kama hujasomea elimu hiyo, wewe utanunua bidhaa za nje ukaweka saloni yako ukajisifu kwamba una vitu original, wale wenye nywele za asili au ni nywele za Kihindi au ni nywele za Kiarabu, wewe huna elimu ya kutofautisha. Kwa hiyo mimi nasisitiza ni vizuri wa watu wanaoanza kujikita kwenye tasnia ya urembo wapate ile elimu.
Ili kuchukua muda gani yani kujipanga mpaka kuinvest kwenye chuo hiki, kwa sababu kuna investment kubwa sana wakati tukiwa tunatembea humu ndani ya chuo?
Kwenye chuo hiki nilichukua muda mrefu kukiplan, kwa sababu nimaliza elimu yangu ya hiyo diploma ya Uingereza ilikuwa mwaka 2013, lakini nikaja kufungua 2016. Kwa hiyo miaka mitatu yote nilikuwa silali usingizi, nikilala nauza ndio bidhaa zangu za poda nini.
Mimi na swali ambalo najiuliza mara nyingi. Unaweza ukakuta kuna saluni imefunguliwa sehemu, baada ya muda imefungwa, baada ya muda imefungwa. Tatizo huwa linakuwa kitu gani?
Tatizo inaweza ikawa location au hajafanya utafiti, wanasema marketing research. Hiyo saluni umefungua hilo eneo hilo, kuna yani wakazi wa hilo eneo ni watu ambao wana extra income. Manake biashara ya saluni ni luxury, yani ni kitu cha ziada, yani si kitu cha necessary, yani si kitu cha lazima. Kitu cha lazima ni chakula, mavazi na malazi. Sasa je, hilo eneo lilofungua, je, ina watu wenye extra income? Kwa sababu ukienda maeneo fulani yanajulikana watu wakazi wa eneo hili wana extra income. Na unaweza ukafungua saluni yako pia kubwa, lakini location ikawa sio. Labda mtu akija hapo atabidi apaki gari mbali, au labda kuna kesi za kuibiwa. Hiyo ni moja, location. Ya pili ni huduma, labda lugha mbaya kwa wateja, kwa sababu wateja wana tabia ya kuambizana. Alafu inaweza ikawa labda hauko makini, labda unapata wateja wengi lakini ile pesa unakuta unachukua. Kuna rafiki yangu mmoja alifungua saluni, lakini alikuwa anawapigia wafanyakazi simu ikifika saa 10, mna shilingi ngapi? Mna shilingi 40,000, hebu nirushie. Umeona? Kesho tena, mna shilingi ngapi? Tumeuza 20,000, hebu nirushie. Kwa hiyo mwisho wa mwezi inafika hana hela ya kodi, hana hela ya mishahara, hana hela ya bidhaa. Unaona? Kwa hiyo lazima uwe na discipline na nidhamu. Yaani pesa yote bora deposit bank, alafu ukaidraw siku hiyo hiyo. Ile mwisho wa mwezi ukipata statement yako unajua mwezi huu nimeuza milioni 10 na nimetumia milioni 9. Kwa sababu hela unayouza kutokana na biashara yote kaweke benki. Kwa sababu watu wanaogopa kuweka pesa benki wakati ni muhimu. Kwa sababu unapoweka pesa benki kwanza ni usalama wako na vile vile usalama wa biashara. Alafu vile vile unatakiwa urasilimishe biashara yako iwe structured from the beginning, kuanzia mwanzo, kwamba utakuanzisha biashara ukishapeleka pesa benki, na maana mwisho wa mwaka unafanywa assessment na TRA, wanaangalia ile statement yako ya benki kwamba umeuza shilingi ngapi. Inawezekana umeuza milioni 40 kwa mwaka mzima, na milioni 40 huna haja ya kulipa kodi. Lakini kwa sababu unaficha ficha, unakuta mwisho wa mwaka wanakupenalize kwa sababu either wanaweza kaja kuhudumia saluni yako hujatoa receipt. Kwa hiyo unakuta unatozwa kodi kubwa, unafunga, unaanza kulaumu TRA. Kumbe wewe tangu mwanzo hujataka kustructure biashara yako iende iwe endelevu.
Wanasema mwanzo ni mgumu, na ni kweli. Lakini pia wapo wanaoanza na wanafeli vile vile. Kwa wewe, kwa kuanza kwako na kuendelea kufanikiwa siku hadi siku, unakuwa, jina linakuwa, service inakuwa, chuo kinakuwa. Unaweza kushare na sisi pengine kwa wanaoitazama sasa hivi Tiki TV, wanaokutazama wewe, wafanye nini ili mwanzo wao basi uwe wenye mafanikio?
Wasiwe waoga kwanza, hicho asiwe muoga, awe na nidhamu, alafu yani hutakiwi kuwa soft sana, maana biashara nyingi zinazokufa ni za kina mama. Yaani ndani ya miaka mitatu asilimia kubwa ya biashara zinazokufa ni za wanawake. Kwa sababu wanawake sisi ni walezi. Yaani huwezi ukawa mjomba wako anaumwa hapo, au mtoto wa shangazi amekosa ada, au mtu fulani ana harusi, unakuta yani naturally unajitoa. Hatusemi kwamba uwe mchoyo, lakini tumia mshahara wako, usitumie pesa ya biashara, kwa sababu ile biashara ni naye ni kiumbe. Yaani ndio maana kisheria biashara ina haki ya kushtaki na kushtakiwa biashara. Na wewe mkurugenzi pia una haki ya kushtaki na kushtakiwa. Kwa hiyo wewe mkurugenzi na biashara yako ni two different entities. Kwa hiyo ukiheshimu biashara yako ukaitreat kama yenyewe ni ina haki zake. Ina haki za kuwa na wafanyakazi waadilifu, ina haki ya kulipiwa kodi, ina haki ya kupigwa rangi, na haki ya vifaa vyake kutunzwa vizuri. Hata wafanyakazi wako utakuwa unawapa hiyo elimu kwamba jamani, hivi hii mali ni ya ofisi, itunzeni. Hii feni ni ya ofisi, hii dryer ni ya ofisi, msitupetupe bidhaa, msitumie ovyo, kwa sababu kile unakitreat kama ni kiumbe kinatakiwa na chenyewe kiwe maintained.
Alafu wewe as wewe unajitreat mwenyewe. Kwa hiyo wewe mshahara wako ndio utumie kwenye mambo yako ya kusaidia watu ni, lakini biashara unaiacha peke yake.
Hiyo pointi nimeipenda. Kumbe biashara ni kiumbe kinachoishi, kwa hiyo kinatakiwa kilindwe na kitunzwe. Tuzungumzie graduation ya leo. Kwanza nimesikia hujalala, pole.
Nilikuwa macho mpaka saa 8 usiku jana.
Hongera, umefanikisha. Lakini
Asante, shukrani.
Kwa matukio kama haya kunakuwa kuna vitu vingi, kuna changamoto, kuna nini, mpaka ulipofikia kwa siku ya leo, una kipi cha kusema hapa? Najipongeza mimi mwenyewe, lakini napongeza timu yangu na kila kitu.
Nashukuru sana, na watu wanaonifahamu ni vigumu sana, yani ni ngumu sana kufanya kazi na mimi kwa sababu mimi si I'm a no nonsense boss, yani sitaki mambo yake, yani mambo ya kupinda pinda sipendi. Kwa hiyo watu wanaofanya kazi na mimi wakishanijua wanafanya vizuri, na nawapongeza hao vijana wa sasa hivi, yani wale wanaojua wanakaa, yani yule mtu mwenye hivi ambaye hataki kuambiwa hivi unakuta anaondoka au inakuwa maneno. Lakini mimi napenda watu tufanye kazi. Wafanyakazi wangu wa nyuma watakwambia kwamba nilikuwa natoa allowance ya mavazi, allowance ya chakula, allowance ya nyumba, yani ilikuwa vitu vinaenda vizuri. Lakini biashara inavyo drop kwenye mauzo, vitu vingine inabidi uvikate, unakata unakata. Kwa hiyo wao wenyewe wamejitahidi mpaka tumefika hapa. Si kazi yangu mimi peke yangu, ni wafanyakazi na wadau na wanafunzi wanaosoma hapa wote, kwa kweli ndio wametufikisha mpaka tumefika hapa leo. Na nia yangu ni hichi chuo kikakua zaidi, na sasa hivi tuko kwenye michakati na serikali, kushirikiana na serikali kufika tupush zaidi, tukuze industry kwa pamoja, kwa sababu kuna taasisi tumeanzisha nikiwa kama mwenyekiti wa Tanzania Cosmetology Association, ni umoja wa watu wanaofanya kazi kwenye tasnia ya vipodozi. Kwa sababu mimi wakati naanza mpaka hapa nilipokuwa nilikuwa sina icon au role model kwamba huyu nimfuate nizungumze naye. Hii taasisi ni taasisi moja ambayo hao vijana wanaochipukia wanaweza wakaja wakapata mwongozo na jinsi ya kujihusisha kwenye hii biashara ya vipodozi na urembo. Kwa hiyo ni umoja wa watu wa vipodozi, kuna wenye viwanda vyao, kuna wenye saluni, kuna watu ambao wana vyuo vyao. Tunashirikiana kwa pamoja kushare changamoto na kuweza kutufikisha huko mbele.
Ni kwa nini mwanafunzi anatakiwa kuja Manjano na sio sehemu nyingine?
Naweza nikasema kwa sababu ni chuo changu kizuri. Hapa atapata vitu vingi zaidi kwa sababu sisi ndo kwa sasa hivi yani ndo tuko vizuri kwa kweli kwa nyanja zote. Tunatoa mafunzo ya reflexology, lakini ni vizuri akafanya utafiti, akatembelea vyuo vingine afu afanye maamuzi. Sisi tunaruhusu kuja kutembelea hapa bure, tunakuonyesha madarasa yetu, bidhaa zetu, na tunakuruhusu pia uwahoji wanafunzi wetu. Tuna database ya wanafunzi wetu wote wenye masaluni makubwa hapa mjini na wanawapamba ma celebrity.
Una neno gani la mwisho kwa anayekutazama ambaye anaipenda hii tasnia, lakini kwa mtu wa kawaida tu pengine alipo nyumbani kwake au popote pale alipo?
Okay, kwa mtu yoyote anaisikiliza asiogope. Woga ndio kitu cha kwanza kinachorudisha nyuma. Mtu anaogopa, anasema mimi nani wa kuwa kama Sheha? Mimi ni nani wa kumpamba mtu kama Glam Madam? Mimi ni nani wa kuwa? Ajui kwamba sisi wote we are born to shine. Yaani sisi wote ni Mwenyezi Mungu ametuumba ili tuje duniani tufanye kazi ya alizotutuma, kutangaza mambo mema, kufanya mambo mema, kuishi maisha ya furaha na kusaidia familia zetu. Kwa kama wewe passion yako ni kufanya vitu ambavyo humuudhi mtu, humkwazi mtu, lakini usiogope, usiseme mimi siwezi kuwa kama fulani au mimi siwezi kuwa kama fulani. Yaani kama wewe una passion ya kufanya kitu fulani, mradi hiyo hela yako ni ya halali, unaitafuta kwa jasho lako na una passion yake, then you better do it. Kwa chochote kile, si lazima urembo tu na vipodozi, lakini kwa kitu chochote unachotaka kufanya, ni woga ule ndio unatusumbua sisi.
Mtu ameelewa pointi yako na anahitaji kufika Manjano, anaanzia wapi?
Tuko Kawe, njia ya 777 kama unaelekea Golf Club, mtaa wa Mzimuni. Utaona kuna bao kubwa pale barabarani. Ukishafika jeshini kuna bao kubwa umeonyesha Manjano Beauty Academy.
Unakaribisha. Namba zetu za simu ni 0686 997 888. Unaweza ukatupata kwa WhatsApp au ukaja ofisini kwetu ukatembelea. Na tunapatikana pia kwenye Google Map. Ukiingia kwenye Google Map ukatafuta Manjano Beauty Academy utaiona. Kwenye Instagram, kwenye Facebook tunapatikana, na pia kwenye Twitter.
Asante kwa wewe mkali na mjanja ambaye tumekuwa pamoja kuanzia mwanzo hadi mwisho wa interview hii. Mimi naitwa Kelvin Shayo na agana hapa na director wa chuo cha Manjano, Madam, jina lako kama gumu hivi?
Sheha Nasa.
Sheha Nasa. Asante kwa muda wako. Bye bye kwa sasa.